Mimi nimeambiwa tangu majuzi kwamba na wewe wanataka wakukamate wakubambikie kesi ya uhaini. Niko tayari. Sitakimbia nchi yangu. Hakuna siku hata moja nitakimbia nchi yangu, haipo, kwa sababu mimi naamini katika demokrasia, hoja, mpira uchezwe mezani. Kama hamkujifunza kwa yale mliyoyafanya tarehe 29, inaonekana bado mna kiu ya kuumiza Watanzania. Na mimi nawaomba wananchi, sisi hatuna polisi, sisi hatuna jeshi, sisi nguvu yenu ni nyie, nguvu yetu ni nyie. Kama tusingekuwa na nyie, pengine mimi ningeambiwa nikimbie, lakini kwa sababu yenu najua hamtakubali tuendelee kuonewa, ndio maana nimekuja kwenu kujitokeza kuzungumza nanyi. Mwaka jana tulipochaguliwa, tuliweka msimamo hadharani kupitia mkutano mkuu na tukautangaza, tukasema tuko tayari kuona kwanza mabadiliko ya sheria za nchi hii yanafanyika ili tuingie kwenye uchaguzi ambao meza inalingana. Kwa miaka yote tumeenda kwenye uchaguzi kama mechi ya Simba na Yanga nilivyowatolea maelezo hapa, alafu refa anatoka upande mmoja, tukasema sisi hatutakubali. Mwenyekiti wetu akatuongoza baada ya kuchaguliwa mwaka jana, katika harakati za kumnyamazisha wakamkamata tarehe 9 mwezi wa 4 wakamweka ndani. Tukaenda nchi nzima, tulienda kuzuiliwa, tuko Tabora, tuko na katibu mkuu, tuko na kina Lema na wengine wote, tukisema no reforms no election, na tukaonya. Bahati mbaya nchi hii, mtu anakuambia hapo kuna shimo utadumbukia, na chawa anakuambia kwamba endelea tu, hiyo barabara inanyoka, alafu ukiingia shimoni unataka eti umshughulikie yule aliyekuonya. Hivi kati ya yule aliyekupa onyo na chawa, nani anapaswa kushughulikia kwa yale yaliyojitokeza? Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu, na kwenye nchi hii mkuu ni Chadema. Kama tunavyoendelea kuonya tena kwamba kuna crisis, kama hawa watu hawatabadilika. Mimi nimeambiwa tangu majuzi kwamba na wewe wanataka wakukamate wakubambikie kesi ya uhaini. Niko tayari. Sitakimbia nchi yangu. Hakuna siku hata moja nitakimbia nchi yangu, haipo, kwa sababu mimi naamini katika demokrasia, hoja, mpira uchezwe mezani. Kama hamkujifunza kwa yale mliyoyafanya tarehe 29, inaonekana bado mna kiu ya kuumiza Watanzania. Na mimi nawaomba wananchi, sisi hatuna polisi, sisi hatuna jeshi, sisi nguvu yenu ni nyie, nguvu yetu ni nyie. Kama tusingekuwa na nyie, pengine mimi ningeambiwa nikimbie, lakini kwa sababu yenu najua hamtakubali tuendelee kuonewa, ndio maana nimekuja kwenu kujitokeza kuzungumza nanyi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.